Habari? Ah, mambo. Mtalimbo samani, njoo mara moja.
Niambie vipi?
Poa, vipi?
Safi.
Samani, hivi kwa hapa ni wapi naweza nikapata chips nzuri?
Hapa I see. Kwa sababu kuna sehemu mbili. Kuna Edward Matemba na kwa huyu nani Shisha.
Shisha?
Shisha, mbona unashangaa vipi?
Hilo jina limenishangaza. Shisha.
Shisha maarufu pale, kwa Shisha maarufu sana pale, hakuna mtu asiyomjua yule. Alikuwa anauza sijui anakodisha zake shisha pale, akafilisika. Ndo akaamua ingie zake kwenye chips pale, kajibu kuzungusha zungusha pale. Sasa hivi hataeleweki yule.
Ah. Basi ngoja niende kwa Shisha.
Tusikilizane kiongozi, tangu jana mpango tumepanga hujatokea, alafu kila kitu kimeharibika mpaka sasa hivi hujui kama kimeharibika. Nyumbani umekaa umerelax na mke wako, basi sisi tunateseka bana.
Wewe unasemaje?
Hivyo hivyo alivyoongea. Umuhimu wako kwetu sisi ni mkubwa sana. Na lazima uwepo ile tu draft jinsi ya kufanikisha swala hilo. Tumefeli.
Yeah, ni kweli. Unajua mkurugenzi, kwanza dili limebuma. Umeshanisoma? Alafu pili, sisi tumekodi pikipiki za watu. Zile pikipiki zinarudi vipi?
Ndio maana Koko nilikwambia hao watoto mimi niliwakataa toka mwanzoni. Wewe ukaniambia wataweza, wataweza. Unaona sasa wanaleta mambo ya kidadadada tu.
Narudisha vipi?
Wanasemaje?
Anachoongea ni cha ukweli mkuu.
Wewe
Mkuu, hizo nini sasa?
sikilizeni.
Acha sio.
Yaani baada tukae tupange tujue tunafanya nini, tunaanza kulumbana.
Kwa unasemaje?
Wataumizana hao.
Wache, wache, wache.
Mwanajeshi gani huyu? Unajua nyie mnataka kuniletea mambo ya kijinga eh? Yaani unatumwa unasema eti pikipiki zitarudi vipi, mchongo umeharibika. Una akili kweli wewe? Kwa hiyo nyie mnaniona kama mimi nimekamatwa sana akili na mke wangu, si ndio? Okay. By the way, jana kweli nilikuwa na family problem. Umeelewa?
Unajua tatizo nini? Wewe ndo tunakutegemea hapa kama mkubwa wetu. Isitoshe unakaa nyumbani kwenu, una relax tu kule. Jana umeshindwa kabisa kuja kutusaidia sisi. Why? Kwa nini?
Edward sinamjua. Si mtoto yule wa mzee Matemba wanakodishaga mikokoteni ya maji, si ndio?
Sasa hivi hana hata mkokoteni hata mmoja.
We.
Ash, mimi sinakwambia. Ana chochote pale mzee kafulia. Sasa hivi anatafuta mtaji hata wa kwanza kuokota chupa hana. Kafulia choka mbaya.
We.
Nakwambia, wewe wapi?
Haya, huko kwa shisha ni wapi?
Ah, huyu si anakaa kwenye hapo duka la zamani hapo kwenye ushirika, sijui ushirikia.
Ushirikiano, ushirika.
Ushirika. Wala. Hapo hapo.
Haya, asante, ngoja niende, napajua.
Yaani vipi? Kusindikiza, maana niliona kama unatabasamu ya kukusindikiza.
Koko. Hii nini sasa?
Wako safi.
Kwa hiyo mnaniona kama mimi mke wangu anani drive eh? Ningekuwa nimekamatwa mimi jana ningemwadhibu yule. Unaguna. Jana nilimwadhibu, nilimpiga, alikula mikongoto. Mpaka nikimwambia nyosha kidole hivi, nyosha vidole hivi, vidole vinajikunja hivi.
Kakupigia nani sasa?
Kanipigia nani?
Kakupikia nani chakula?
Atapika ataweza. Nimemwambia haya, nyosha shingo, shingo linaenda. Simama hivi, nikamwambia ruka ruka dede dede. Kwani ameweza? Unajua mwanamke anataka nipande mpaka kichwani. Piga piga piga
Ulivyofanya ni vizuri. Hata mimi nyumbani kwangu napiga. Hata watu wakitokeza mimi nje napiga zarani kama kawaida.
piga.
Sudi, samahani, naomba kuongea na wewe.
Bana, hizo zipige fasta fasta. Oi oi oi. Shwari kama kawa. Bana, karibu wazee. Fresh.
Sasa bwana tuna tatizo.
Eh.
Kama kawa. Shwari bwana, tuna tatizo ndugu yangu. Unamjua John?
Nini tena? Eh.
Sawa, nani hapo chini.
Ndio ndio.
Amepata ajali ndugu yangu. Unaona?
No.
Maisha yake.
Bwana eh.
Sasa hivi yuko Muhimbili, tunajua tena bodaboda nini.
Eh.
Ukipata ajali unaweza kukata miguu. Kwa hiyo tunapitisha mchango nini tunajua.
Eh bana, sasa mimi nipo mzigoni hapa. Yetangulieni, mimi nakuja.
Unaweza unaandika tu yani kama nani.
Nikishafunga biashara tu. Ah. Mimi nakuja kumaliza kila kitu huko mwanangu. Sijali wala nini. Nikishafunga mahesabu nakuja.
Wewe andika. Sawa, utaleta hela, wewe andika kwanza, yani sign tosha. Ndio.
Wewe umeandika shilingi 10,000 mwanangu, singeongeza hata 5,000 mwanangu.
10,000 hapa inatosha.
Ah, 10,000 wewe bwana, acha hizo mwanangu.
Wazee. Basi nitaongeza shilingi 5,000, nitaongeza.
Ongezea kidogo sasa babu.
Ongeza shilingi 5,000. Biashara kubwa hii bwana.
Sasa umeona babu.
Eh bana, poa.
Pamoja basi. Haina mtoto, tutawasiliana basi.
Mimi nikishafunga tu hapa nakuja moja kwa moja.
Sasa manda baadaye.
Poa poa. Pamoja sana wazee.
She, mambo mzima, nani kapata ajali?
Safi mzima. Eh bana, kuna rafiki yetu mmoja yupo hapo juu anaitwa John.
Eh.
Eh, kapata ajali ya bodaboda miguu nini. Ovyo ovyo.
Ah, bodaboda mwaka huu.
Hatari.
Sasa sikiliza, na njaa siki polepole. Yaani kama vipi nifanyie yale mambo Hamna, si unajua tena.
Kosage njaa wewe kila siku. Oya, muandalie kieto yai.
Haina noma. Mambo.
Sasa hivi
Safi, karibu.
Safi mzima. Nipo.
Ona.
Hebu njoo hapa. Sogea hapa. Wewe nani? Ngoja kwanza.
Sudi, naomba kuongea na wewe.
Nani Sudi hapa?
Sudi huyu hapa.
We dada, hebu sogea hapa. Nani amekuelekeza hapa?
Amenielekeza yeye mwenyewe Sudi.
Mwazibu wewe mwanamke. Chukua fimbo mwazibu. Kwa sababu gani? Mwanamke kama huyu ni mpumbavu. Huyu anaweza hata akikukuta kwenye michongo yako wewe anakuharibia. Huyu adui, mwazibu. Ukishindwa wewe na mwazibu mimi.
Kuna mtu anaweza kupata hapa bwana hivi.
Mwazibu sasa hivi.
Sasa mpaka unifuatie huko kuhusu bwana mambo gani haya?
Piga. Mwanamke kama huyu ni hatari. Piga, mbona sisikii kilio? Piga aliye kabisa.
Yule atashindwa. Hebu na nyinyi nendeni pale, chomeni fimbo mumlarue. Mimi nawaambieni kweli, yule ni adui yule. Rarueni, kwani yule si mjinga mjinga tu.
Naomba chips mayai na kuku lakini usiweke pilipili.
Ya basi. Oi, chips mayai nyingine, kuku pamoja na kachumbari, pilipili usiweke. Haya poa. Kuku alikuwa shaweka?
Okay.
Ya poa. Dada.
Okay, asante.
Karibu sana.
Haya. Sasa mimi naondoka.
Haya mwaya, kweli.
Chenchi yako dada.
Haya, bye. Ah, usijali, you just keep it.
Sure.
Haya, bye.
Ah, karibu tena.
Oya. Mchezo umeanza lini?
Bwana, sasa hebu muandalie fasta fasta ile chips yake.
Ushenzi umeanza lini?
Si ndo tunaandaa sasa hivi.
Unaandaa sasa hivi kitu gani? Yaani mimi nikae hapa dakika 15 nzima nasubiri chips, alafu mtu kaja dakika 2 tu umempa chips zangu.
Sasa wewe, yule wewe mwenyewe unajua mtu mwenyewe mgeni mgeni yule.
Mgeni anakamba mguuni babu, usiniletee mambo hayo wewe.
Wewe si mzoefu bwana. Haya bwana, achana nayo nakuandalia.
Wewe mda mali, usijifanye uko busy, nisikilize. Hizi habari mimi ndo habari ambazo ninazichukia kuliko zote. Mimi vibanda vyote sijaviona huko mpaka nakuja kwako kununua chips.
Sasa tunakuandalia dakika 2.
Tatizo lako wewe tamaa. Wewe una tamaa sana unajua. Usione kichaka mwanaume unataka kujisaidia.
Wewe nawe umeanza maneno yako sasa.
Umeona mzigo pale, basi moyo unakwenda mbio, eh?
Maneno ya shombo sasa hayo. Hayo yametoka wapi jana?
Yametoka wapi vipi babu? SIWEMA hakutoshi. Mbona macho yanakutoka toka, eh? Kila unachoona unataka wewe. Kwa taarifa yako, yule hata yani kwanza umuwezi.
Nakwambiaje?
Mtoto yule analiona vigogo. Sio wewe umeota sugu vidole mpaka kwenye macho sugu, una sugu kila kona ya mwili wako.
Sasa wewe, mimi nakutengenezea chips ya haraka haraka hapa, alafu unazingua.
Angalia.
Udemu anazingua huyu mwanangu.
Unazingua ilali mwanangu, mtu akiko anampiga vipi sasa?
Kwanza chips zake ziko wapi?
Oya, shisha unazingua ujue.
Ah, mpe chips zake.
Wewe sasa unanipiga mimi wewe?
Toka hapa bwana, wewe unaleta mambo ya ajabu.
Shika basi, kausha basi mwanangu, vipi?
Unanijua wewe? Unanipiga mimi unanijua wewe?
Hawezi kaleta maneno mbembeleza bwana,
Shisha, kausha,
Unanipiga unanijua?
aondoke bwana.
kausha bwana. Nini sasa?
Hawezi kuleta maneno
Nini
Unanipiga
ya shombo sehemu ya biashara hii.
kausha?
unanijua? Sasa kwa taarifa yako mimi nitakuonyesha.
Kausha basi hapo, endelea na kazi basi.
Yaani nitakuonyesha mimi ndio jua mtoto wewe
Shika dada basi ameisha, shika. Shika nenda basi,
Siuzi chips peke
nitakuonyesha.
shika. Shika nenda basi
yangu, nenda sehemu zozote zile utapata chips.
Naenda zako ndio naenda na wewe toka na michipsi
Nenda sasa.
Usitake kunizingua.
yako. Sitaki michipsi yenu, sikiliza nikwambie.
Nenda.
Ah, leta.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kuheshimu tu kama shemeji
Shika, mpe hela yake.
Dada, yanaisha.
yangu. Wewe kausha.
Sasa ameisha, ameisha au?
Mpe hela yake.
Toka bwana.
Nenda tengeneze kesi
Mpe hela yake.
Nyie mimi
nyinyi.
Usizingue. Ndiyo
Ah,
yaani nakuja hapa ndio
toka.
shika basi, shika.
nachukua
Ah,
Na usije tena kununua
naondoka.
baridi basi, nenda.
Siji
chips hapa.
Nenda basi.
nijefuata nini? Nimesahau nini mpaka nije hapa?
Baridi basi, nenda ameisha. Wewe shisha, shisha, unazingua mwanangu ujue.
Achana na wanawake bwana.
Kila siku nakwambia ameachana na wanawake, wanawake miayusho.
Wewe watu kama usiwaendekeze sehemu ya biashara hii, watakuja kukuharibia bwana.
Ah, unazingua bwana. Wewe kila siku wewe tu bwana, kwa sio mimi.
Ah.
Naambie.
Nalo shoga yangu. Ndio kama vile nilivyokuambia kwenye simu. Yaani nimeona kwenye simu haitoshi nikaona nikufuate kabisa live.
Inamaanisha Joa, unataka kuniambia ndo chips zako akampa huyo mwanamke?
Yaani natamani hata ungekuwepo uyashuhudie mwenyewe. Yaani alivyomuona tu akaanza kujishaua, mara oh baby sorry, mara oh sijui hani sijui imekuwaje.
Amuita baby?
Ndio.
Ha.
Huyo JULITA mwenyewe sasa kavaa kimini huku. Huku. Huku kimini. Kajichekesha chekesha pale, mwisho wa siku katoa noti ya 10,000. Bwana yule anampa chenji yukoje? Hiyo chenji hamna haja, unaweza tu kukaa nayo.
Yaani nashukuru sana kwa kunifungua macho. Sasa kwa taarifa yako, yule dada.
Wewe
Abe baba.
mamako ameelekea wapi?
Kanambia anaenda kwenye vikoba huko.
Koba?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Wazazi wako hawajambo?
Ah, jambo.
Sasa mama, humu ndani leo si hatuli. Jamani, njaa haipendezi mtu. Sasa mimi njaa inaniuma. Katisha mazungumzo yako hapo uje kunipikia, sawa? Umenielewa?
Nakuelewa. Shoga, huyo mzee kishaanza. Sasa hapa hatuwezi kuelewana. Nakwambia hivi, asante kwa kuniambia. Utasikia kwenye
Kweli basi.
Wapi?
Mimi sasa hivi naenda kuwafuatilia watu wa maji mjini.
Eh. Hey, Mama K nimeona.
Sasa mimi nimekwambia mke wangu, naenda kwa watu wanahusika na maji.
Unaenda?
Mimi sitoweza kuvumilia kuona hii hali inaendelea.
Umekuwa kijumbe?
Mimi sio mwenyekiti, lakini jamii inahitaji mtu shujaa, mwenye sauti, mwenye moyo wa kuongea.
Kama PIZZO eh?
Yere. Na ndio maana nikaamua leo ni lazima niende pale mjini nikutane nao niwaulize kwa nini.
PIZZO, kwanza uvaaji wako we sio wa leo, sio wa kesho.
Ha? Hamna, mimi sinaenda mjini tu mke wangu. We nipe hiyo nauli, mimi naenda mjini na ninarudi sasa hivi.
Nauli ipi unaitakayo? Ipi?
Mke wangu mimi sina hela leo. Na hapa nilikuwa nakufuata wewe kule bombani.
Wale kwambia mimi nimeondoka na nani na mkoba huko bombani na.
Ina maana tuangalia utujui au tumekuwa gani kwako leo?
Nakuuliza wewe. Wewe ndio bingwa wa kuingia hapa mtaani kuja kuvunja ndoa za watu, sio?
Siwema, mimi nimevunja ndoa ya nani?
Mama kubwa. Naomba nauli.
Mikono juu.
Eh?
Mikono juu.
Hivi. Kwa hiyo mke wangu umeniteka? Mke wangu, mbona hivi? Mke wangu, mbona hivi bana?
Geuka.
Eh? Ah, jamani. Mke wangu huko tunazalishana bwana, tunazalishana bwana. Hamna hela. Hamna hela. Mke wangu, hamna hela. Mimi nakwambia kweli.
Hebu tulia bana, mimi nina kazi zangu za kufanya.
Unanizalilisha mke wangu lakini.
Eh? Kwani wewe umeolewa? Nisikilizeni guys. Kama mmekuja hapa kwa sababu ya shari, mimi siko tayari.
Yaani hapa tumekuja kwa shari, shari ndio kwanza iko hapo juu ya bati.
Hey, yani kwa taarifa yako hapa mwimwa.
Mimi nahisi Siwema, ule ugonjwa wako wa dengue ulikuwa unakusumbua, nahisi bado hujapona kwa sababu hata unachokiongea ukifahamu.
Siwema, hiyo dengua vipi?
You hate me.
Pisheni hapo. Siwema, dengua.
Huu ujue. Pia mama kubwa, tulia, tulia mke wangu, nitakufanyia mambo mazuri sana.
Kila siku nakwambia hapa mtaani sisi tunaandamwa. Sasa watu wameamua kutoroka tena kuzimu hapo ndo moto.
Mimi nakwambia yule kashikwa na penzi la JULITA. Wewe si uniamini? Ipo siku utaamini maneno yangu.
Zako hizo mama, zako. Zako wewe mama. Zote. Si ndio maana nakwambia hivi.
Jamani we.
Mama yangu wewe. Yaani wewe mimi nitakufa kabla ya siku zangu. Kuhusu wewe nitakufa kabla ya siku zangu.